Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala ni'mati tatimmu salihat. Alhamdulillah ala kulli hal. Mwenyezi Mungu kutupa afya kuendelea na kitabu chetu cha Bulughul Maram tukieleza kwa baada hapo kwa dakika 5 inshallah tutaeleza kulingana na masiku ya Tasua na Ashura, na siku kama ya kesho ni siku ambayo kwamba Maktal Hussein aliuliwa Imam Hussein. Tutahitaji kwa ufupi kwa sababu katika tarehe ili ipate watu wafahamu namna alivyouawa kiufupi inshallah, baada ya kueleza Bulughul Maram. Wa Aisha radhiallahu anha ummul mu'minina anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, asema man asabahu qai'un, mwenye kupatikana na tapishi au ruafun au kutoka na damu ya pua. Ruafu ni kutoka damu ya pua, au kalasun. Kalasun ni kutoka na kitu kisha chikarudi, mfano unkunwa maji kama kuyatapika moja akarudi ndani, ama chakula kimetoka kisha chikarudi ndani, Kiarabu chaitwa kalasun. Au madhiyun, au katokwa na madhii, falyansarif, basi aondoke, faliyatawadha, atawadhe, thumma la yabni ala salati, kisha aendelee aswali. Wa huwa fi dhalika, na yeye katika hali hiyo, la yatakallamu, asizungumze. Akhrajahu, ameitoa Ibn Majah. Wa dha'afahu Ahmad wa ghairuhu, aliodhoifisha hadithi hii ni Imam Ahmad. Kwa nini kudhoifisha, kuifanya dhaifu? Kwa sababu yale maneno yamepingana na mambo mengi sana. Manake asema kwamba mwenye kupatikana na matapishi, wewe uko katika swala ukatapika, au katoka damu ya pua, ama ile ruafu au madhi, kisha akasema falyansarif, aondoke, faliyatawadha, atawadhe, thumma la yabni ala salati, kisha endelee kuswali. Hapa sasa kikatoka kikawa shudhudh, kisha endelee kuswali, ushatoka na madhi, kisha uendelee kuswali. Wa huwa fi dhalika la yatakallam, asizungumze. Akhrajahu Ibn Majah. Ndio Imam Ahmad akaidhufisha hadithi kama hii. Mukhtasar ya maneno haya, man aswabahu, mtu akapatikana na qai'un, kutapika kama tulivyoeleza, qalasun kama tulivyoeleza, au madhi. Hadithi hii yaeleza haswa mtu anayepata hali kama hii ambayo kwamba hakutarajiwa, kisha aendelee na kuswali swala yake. Wakaidhufisha wenye kuidhufisha, na imepokewa na Ibn Majah, na yasemekana hii hadithi dhaifu. Imam Ahmad alikuidhufisha kwa sababu ya msumuliaji mwenyewe alikuwa akiitwa Musa ibn Udai. Huyu Musa ibn Udai ni mwenye kutiliwa shaka katika isnadi yake, kwa hivyo hadithi ikaingia mushkili, ikawa ni dhaifu na wingi wakadhufisha. Mtizamo wa maimamu katika madhehebu ya Hanafi wasema udhu wavundika kwa sababu ushatoka damu ya pua, ushatoka na madhii, huwezi kuendelea na kuswali. Hanafi asema udhu utatanguka kwa kutapika kwa mdomo mzima ama damu inayotoka puani. Akatoa hadithi kwa kauli ya Ibn Abdin akasema, walau hasala lahu hadathun fi salati batalat, lau mtu alipata kitu chikazuka katika swala, swala yake batalat, umetoka damu, umetoka madhi, madhi najisi kama tulivyoeleza nyuma. Maliki hatofuatanishi yeye najisi ndogo wala kubwa, asghar wala akbar, yeye asema yote itavunja swala. Imam Shafi yeye pia asema swala itabadilika kwa sababu kule kutajwa kile kitendo cha madhi na kutoka damu. Maswahaba walikuwa wakienda wakipigana zita, na baada ya kupigana zita wakikatwa, na mtu akikatwa damu inatoka, na huku endelea yafanya nini? Endelea kuswali. Kwa hivyo pia hii ni kutoka damu ya pua haitangui swala. Lakini kitendo cha madhi sasa, Hanbali akasema hizi zote za vunda udhu, kutoka ruafu, kalasu zote na madhii za tangua udhu, isipokuwa kauli ya Ibn Qudama asema batala salatu, swala yako itabatilika. Dalili yote wametoka katika aya Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum mpaka mwisho, in kuntum junuban fatahharu, yani janaba ni madhii nini zote zimeingia, basi jitahirisheni. Kwa hivyo inna hadhi salatu, hii swala ya kutapika kama tulivyoeleza ya kupokewa na huyu Ummul Mu'minina, kwamba wanazuoni wakaidhufisha kwa sababu ya kauli kama hii tulivyoizungumza. Kwa sababu gani? Pia sababu nyingine yasema, ametaja aya ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin, mkimwomba Mola wenu nyinyi munyenyekee na muna hofu, wala msiwe wenye kutupa mipaka. Kwa hivyo pale unapotoka madhii ukatoka na mambo mengine, huwa huko katika comfortable katika swala, yani huko katika khushui wala tadharruan, kwa sababu utakuwa sasa wewe huko katika najisi. Na hadithi ya Sahihi Bukhari yasema inna hadhi swala la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas, hii ni swala haiwezi haitengei kwa maneno ya watu. Kwa hivyo hapa sema kwamba wewe waweza ukaswali uondoke utawadhe kisha uendelee na kuswali, muhimu wewe wa fi dhalika la takalama, asizungumze tu. Ikaa hii swala hapa ndo kuna shudhudhi kubwa sana. Hukumu ya hadithi hii yaeleza kwamba matukio manne: kutapika, damu ya puani, kalas kama tulivyoambia, kutoa chakula chikarudi, au maji au madhi, kuisimamisha swala au kufanya udhu ama kurejelea kuendelea kutoka pale ulipoishia ukaendelea tena kuswali, ama kutozungumza hadi amalize swala. Hali hii ni dhaifu ya upande wa sanad. Umeelewa? Leo uendelee untoka madhi, bora usizungumze, kisha uendelee kuswali. Hii ni isnadi ikaingia udhaifu mkubwa sana. Hadithi ya pili, wa Jabir bin Sumra radhiyallahu anhu anna rajulan, wa mtu saala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mtu alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, atawadhau min luhumil ghanam, je, waweza kutawadha kutokana na nyama ya kondoo na mbuzi? Qala, Mtume akasema inshita, ukitaka tawadha, haikuwa lazima, ukitaka. Qala atawadha min luhumil ibli, akaulizwa Mtume, je, weza utatawadha ukila nyama ngamia? Qala naam, akasema ndiyo. Akhrajahu Muslim, Imam Muslim ndo akaitoa hadithi hii. Ghanam yatokana na ghanima, asili yake ngawira zile, faida yani Kiswahili. Ghanam ni mbuzi na kondoo. Lakini Bwana Mtume alipoulizwa swala kula mbuzi na kondoo akasema ukitaka tawadha, lakini alipoulizwa ngamia akasema ndiyo. Kwa nini? Hapa baada ya madhhab kuna kiswa kilitokea wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamaa walikula nyama ngamia. Walipokula nyama ngamia, mmoja akatoa rihi, yani lugha yetu akatoa riahi. Yani alipotoa riahi wakawaogopana kutajana, kila mtu aona haya, mimi ninatoa riahi bana, na mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mtu aogopa. Sasa nani atakwenda kutawadha? Ule bwana asema mimi nikienda kutawadha jamaa wote watajua mimi ndo ninalitoa hapa ile bomu. Kwa hivyo tubakieni hivi hivi. Mtume asema kula man akala lahma aljuzur falyatawadha. Ona Mtume akatumia saikolojia yake. Kila aliyokula nyama ngamia, juzur pia na ngamia, kila aliyokula nyama ngamia falyatawadha, aende atawadhe. Kama twende kutawadha, hakuna hata mmoja angemjua nani. Sasa wanazuoni sasa Twende kwa wanazuoni ambao kwamba sana imezoeleka kwetu. Akasema hii ni jambo yaonekana huyu ngamia ukimla ana riahi, kwa sababu ni mtu wa jangwani, ni mtu wa kubeba vizito nini. Kwa hivyo kila anayekula nyama ngamia humfanya iftarata, toa riahi zile, akapiga piga mashuzi, ndio lugha yetu. Sasa wakasema kila anayekula nyama ngamia, wengine akapokea hivyo madhhab, aenda katawadha, lazima ukatawadha, sababu lazima utatoa riahi. Wengine la, akasema Mtume alimsita ule asijulikane, kwa sababu alipoulizwa ng'ombe na kondoo na mbuzi akasema ukitaka tu tawadha. Unajua mara nyingine zile nyama ni kuna nyama baridi, kuna nyama moto, zingine za toa riahi kweli, hasa hizi nyama ukizila. Sasa ile ikatolewa mtu atakaye. Ufafanuzi wa katika hadithi hii, mwenye kula nyama, mwenye kuuliza aliuliza na akajibiwa. Na nyama ngamia kama nilivyowaambia, matokeo ya kifiqhi, kula nyama ya kondoo haibatilishi udhu kabisa. Wanazuoni fiqh wasema mwenye kula nyama ya kondoo haibatilishi udhu, na kula nyama ya ngamia wengine wakasema hubatilisha udhu. Tutaja hapo sababu. Wataalamu wasema huyu ngamia ni mnyama kipekee, kama wasema ile mate yake ile mijite yake, kama ile mijite yetu tukitolea ndani ya tumbo huwa nini? Najisi. Na ngamia ile majite yake kutoka ndani pia ni najisi. Kwa hivyo wasema kwamba huwa kuna madhara yale mate yake, ama yale mate yake yana madhara, ama kiafya ile nyama ukiila, wasema wataalamu kwamba ya kutoa riahi. Wengine wakachukua hiyo ni kiasi, kila mtu afanye ijtihadi yake. Muktadha wa hadithi na sababu iliyopokewa. Waarabu walikuwa wapenda sana kula hii nyama ngamia. Yaani Waarabu asili yao wakati wa nyuma, wakati wa maswahaba walikuwa wakila sana na nyama ngamia. Hadithi ikaleta wazi kutoa mwongozo kwamba usafi wa ibada ni baada ya kula nyama ngamia. Yaani ukishakula nyama ngamia uzuri katawadhi. Hiyo ni faida yao. Lakini katika madhhabi Hanafia wasema kula nyama ngamia hakubatilishi udhu. Huyu atukulia kwamba lile neno la Mtume alimstiri ule, hakubatilishi udhu. Mambo ya riahi, mambo ya ukitoka riahi wewe ukisikia samia sautan, ukisikia sauti nenda katawadhi, kama kutoka haina haja. Mambo yake kidogo utaona Hanafi ana kufananisha nyama nyingine, hii ni mustahabu, yani nyama ya kondoo ama nyama ya mbuzi mustahabu. Ukishakula hiyo nyama ni mustahabu, pendekezo kama Mtume anasema inshita, ukitaka. Kwa hivyo mustahabu. Na kauli ya wanazuoni nasema wala yanqudhu alwudhu bi akli lahmi alibli, haitangui udhu kula nyama ngamia. Ukila nyama ngamia haitangui udhu. Malikia wasema ukila nyama ya ngamia mustahabu, uzuri, nendo katawa, si lazima. Akasema kwa dalili yustahabu alwudhu min luhumi alibli wala yajib, imependekezwa ni vizuri utawadhe ukila nyama ya ngamia, lakini si lazima. Shafia asema kula nyama ya ngamia hubatilisha udhu kwa lazima, kwa sababu yetu kwa ile kauli man akala lahma aljuzuri faliyatawadha. Asema madamu Mtume asema neno hilo, akasema wafihi ujubu alwudhu min akli lahmi alibli, yani hapo kuna lazima kiasi fulani cha mwenye kula nyama ngamia tawadhi. Hanbalia yeye asema kama Imam Shafi alivyozungumza, lazima mwenye kula nyama ngamia. Kwa hivyo wawili wameshika huku, wawili wakasema si lazima. Kwa kauli ya wanazuoni wakasema wayanqudhu alwudhu akla lahmi alibli. Lakini yote msitatizike, ni kwamba kile kisa niliwatolea kwamba pale mmoja katika sahaba alitokea na jambo fulani, Mtume akasema hivi. Kwa hivyo wengine wakachukua ile kauli ya Mtume ni vile vile, ni kama mfano mkae maswahaba wakaa na Mtume, kisha pale Mtume aseme funga lile dirisha. Akisema funga lile dirisha, nyinyi mko hapa, kila mtu asema labda ulikuwa upepo mwingi, labda kuna watoto walikuwa wanafujo, labda kuna zijiwe lilikuwa kirushiwa, kila mtu akatoa kauli yake, lakini lengo lote ni kufunga Yote ni ile ile aya tulivyoeleza. Akatoa hadithi vitendo vya masahaba, kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yusalluna wala yuiduna alwudhu, walikuwa wakila nyama ya kondoo wao, wakila chakula wengine wakiswali wala hawarudishi udhu, waendelea tu na kauli zao. Kwa hivyo mukhtasari ya maoni ya kifikihi ya madhhab, nyama ya kondoo ama nyama ya ngamia, Hanafia hailazimu udhu, si lazima. Malikia hailazimu udhu, Shafiia hailazimu udhu, hailazimu udhu kwa lazima. Hivyo hiyo ndo hadithi ya pili tulivyoeleza. Hadithi ya tatu ambapo kwamba tutasoma hadithi hiyo ya tatu leo, hadithi ya 82. Wa Abi Hurairah qala qala Nabii sallallahu alaihi wasallam man ghasala mayitan falyaghtasil wa man hamalahu falyatawadda. Akhrajahu Ahmad wa Nisa'i wa Tirmidhi wa hasana wa qala Ahmad la yasiu fi hadha al-bab shay. Hadithi yasema kwamba Mtume sasa anasema mwenye kumuosha maiti aoge, aende katawadhe. Wa man hamalahu, na mwenye kubeba maiti falyatawadda, atawadhe. Yani mtu akienda kule mwenye kumuosha maiti aoge, hadithi ndio kuja hivyo, ndio ghusli. Na anayebeba maiti afanye udhu pia. Imepokewa na Imam Ahmad na Nisai na Tirmidhi. Alisema hii hadithi ni hadithun hasana, sio sahihi, kwa maana hadithi ziko kwa mpango. Ahmad alisema hakuna hadithi sahihi kuhusu jambo hili. Ufafanuzi: man ghasala mayitan, mwenye kumosha maiti kama Mtume alivyosema aoge, ni kwamba ni kwa njia ya kisheria. Yaani wewe ushamuosha ile maiti, ile ogo lake, pengine kuna ile maji ya manake yakikurukia rukia maji ya kwanza na kama unajisi, maana sisi tunapomosha maiti watu wamkamua, sio? Kwa hivyo kuna vitu basi uzuri falyaghtasil, ili wamekubali wanazuoni wengi wakaona ni imependekezwa, si lazima, lakini uzuri mtu akimaliza kumosha maiti akaoge. Hii kipengele cha waman hamalahu, na mwenye kumbeba maiti ukabeba, ashauriwa afanye udhu kabla ya kuswali. Maiti hapa katika kumbeba pia imependekezwa, si kumbeba kwenye jeneza, ni pale sasa wewe wambeba, pengine wenda kumtia, akaona atakuwa pengine na maji maji, basi katika kutoka wasiwasi si lazima kwa mtu aende katawadhe. Matokeo ya kifikihi, wanafikihi wasema kuosha maiti inapendekezwa kufuata ghusli na kubeba imependekezwa kufanya udhu. Wasema ukimwosha maiti uzuri ukaoge haswa, watu wa fikihi. Ukimaliza kumwosha maiti na wewe nenda kaoge, kwa sababu ile aibu ya maiti jua ilimuosha, sio pengine katika haja zile nini nini, basi uzuri wewe ukaoge. Wakasema na katika hii hadithi kuelewa mwenye kubeba maiti basi yeye aende katawadhe, kuonesha kwamba unyenyekevu, usafi wa ibada, kushughulikia na kifo, yani alislamu nadhifu, kila mahali wafundishwa unadhifu. Hadithi na sababu ya kupokewa, maswahaba walitaka kulijua hili jambo, kushughulikia maiti, kuathiri usafi wa ibada, kufundisha tofauti kati ya mawasiliano ya karibu, kuosha yani, ama kubeba. Uislamu sana wasisitiza usafi wa kiwiliwili na kiroho, hata katika hali ya huzuni. Yani wewe uko katika huzuni umefiliwa, lakini Uislamu wasisitiza usafi wako uko pale pale. Musnad ya Imam Ahmad na Sunna Linisai, zitabu hizi, na Sunna ya Tirmidhi, zote za hukumu kwamba hii hadithi ni hasan. Yani Tirmidhi alihukumu kuwa hasan, ni mzuri, mtu akimaliza kumosha maiti aoge, na akimaliza akibeba atawadhe. Imam Ahmad alisema hakuna hadithi sahihi kuhusu mlango huu, tuiwate. Sababu ya udhaifu ni miongoni mwa wapokezi Abu Ammar ambaye amekosolewa Kwa kutokuwa imara sana. Huyu Abu Ammar alikosolea, Imam Ahmad asema kwake yeye hadithi haina usahihi. Kwa hivyo uweza kupata watu wengine wakamosha maiti na wakatoka vile vile. Basi misimamo wanazuoni, hadithi ni dhaifu, lakini inatumika katika fadhailul amali. Nafikiri mshafahamu. Katika kuna vitu vingine ni fadhailul, tutafanya hivi kwa sababu fadhailul amali, si lazima katika amali mzuri, ambapo kwamba utaona sana watu wa tablighi watumia hata kitabu chao chaitwa Fadhailul Amal. Hadithi nyingi mara nyingine hakuna usahihi. Maoni ya madhhabu ya fiqh, Hanafia asema hakuna ghusli wala udhu unaolazimishwa. Hanafi. Abu Hanifa ya mambo mengi yake ukiyasoma yote hakwambia hakuna ghusli wala hakuna kutawadha. Ina maana yeye kwake yeye hadithi ni kama Imamu Ahmad. Hoja maiti si najisi kisheria, sema hoja yake Imamu Abu Hanifa, maiti si najisi illa maitatul adami, sio maiti wote najisi illa maitatul adami wasamak waljarad. Na kugusana hakuathiri udhu, wewe ukagusana na maiti kwa sababu ule maiti si najisi, asema hakuninio udhu, endelea. La yushtaratu li ghasli almaiti bal yustahabu alghusl baada, asema si sharuti baada ya kumosha maiti kuoga, lakini imependekezwa, ni vizuri ukitaka uoge. Maliki asema udhu unapendelewa kwa anayebeba au kuosha maiti basi, lakini hadithi ni dhaifu pia asema. Lakini asema ni dhaifu hadithi, lakini inahimiza usafi. Maadamu ushakutoka kumosha maiti, Maliki asema uzuri uende kufanya nini? Ukaoga, kwa sababu ule usafi. Yustahabu alwudhu liman ghasala mayita. Shafi'i asema ghusli ni sunna, kuoga anayosha maiti, na udhu kwa anayebeba. Wazingatia maana gani? Wasema yusannu alghuslu lilghasil walwudhu lilhamil, ila mtu ana mahali pake ategemea. Imamu Abu Hanifa asema ghusli ni lazima kwa anayesafisha maiti peke yake na udhu kwa anayebeba peke yake. Hiyo ndio hadithi ambayo ya leo, ya ayyuhalladhina amanu, aya ni ile idha kumtu ila salah. Kwa hivyo ni ightasilu min ghasli almaiti. Maswahaba walikuwa wakifanya nini? Asema kunna naghsilu lilmayit wa lam nu'mar bilwudhu, tulikuwa tukiamrishwa sisi maswahaba asema kuoga kwa maiti, kumosha maiti, lakini hatukuamrishwa tutawadhe. Kifiki mukhtasari ya mazungumzo tukiyafupisha, kitendo cha Shafiia na Hanbalia na Malikia kuosha maiti inapendelewa, yapendelewa, wengine wasema ni sunna, kubeba si lazima, wengi wasema hivyo. Kuoga ni lazima, kutawadha ni katika sunna. Hadithi tukimalizia hii ina upungufu wa usahihi. Hii hadithi kama tulivyosema, wengi utaona wamedhoofisha. Ujumbe wake wasisitiza usafi wa kiroho baada ya kushughulikia na mauti, tofauti ya maoni ya kifiqhi na ushahidi na hikma na kisheria na kuzingatia mazingatio ya kimatendo. Kwa hivyo, kwa tahadhari ya kiibada na jambo la busara ni kufanya udhu au ghusli baada ya kushughulikia maiti. Naona inshallah kwa leo tutakoma hapo ili tutaje manakib. Hadithi inayofuatia inshallah baada hapo ni ya man ghassala maita falyaghsil, tushasoma ni ya Abi Abdullah bin Abi Bakar anna fil kitabi alladhi la yamassu alquran illa tahir, kwamba mtu asiguse Qur'an isipokuwa tahara. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.